Juma Lokole katia neno juu ya jibu la Zuchu kwa shabiki yake huko TikTok, ambaye shabiki bwana amemwambia Zuchu kuwa Zuchu hakuna singeli atakayoimba itafikia Nyumba Ndogo. Nyumba Ndogo ilikuwa ni kali kuliko singeli zote ambazo Zuchu alishawahi na atakazowahi kuimba. Sasa Zuchu bwana akawa amemind baada ya ushabiki kuwa amemwambia kuwa hakuna singeli utakayoimba Zuchu itafikia Nyumba Ndogo. Hakuna singeli utakayoimba ifikie Nyumba Ndogo kamwe. Alafu akaweka moja ya kusikitika. Zuchu akaja akamjibu shabiki kwa kuambia kwamba mradi tu muwe na chuki vibasidi nari na hiyo Nyumba Ndogo kaimba bibi yako. Mradi tu muwe na chuki vibasidi nari na hiyo Nyumba Ndogo kaimba bibi yako. Sasa Juma Lokole bwana akaja hapa akaposti ili jibu la Zuchu na kucheka kweli kweli na kusema I love you so much Zuchu wangu, anaga mambo ya kusubiri. I love you so much Zuchu wangu, anaga mambo ya kusubiri. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. By the way, kuna watu wanasema kuwa Zuchu ni kama amesoma hii comment ya shabiki kwa hasira, kwa sababu shabiki kwanza amekompea nyimbo zake Zuchu mwenyewe na sio labda amechukua wimbo labda Dulla Makabila akaja kukompea kwa Zuchu, bali ni nyimbo za Zuchu mwenyewe. Sasa Zuchu kilichofanya apaniki ni nini? Kwa sababu shabiki ameelezea mapenzi yake kwamba bwana, mimi naikubali sana Nyumba Ndogo na sidhani kama kuna wimbo utatokea wa kuizidi Nyumba Ndogo. Kwa hiyo akaja akasema sasa hapo makasiriko ya nini? Apewe credit kwenye nyumba ndogo, kwamba kapewa credit kwenye Nyumba Ndogo na ni ya kwake mwenyewe, lakini kamjibu shabiki hovyo, huo ni ushamba. Hapo makasiriko ya nini? Mtu kapewa credit kwenye Nyumba Ndogo ambayo ni wimbo wake mwenyewe. Sasa kumjibu shabiki hovyo ni nini? Huo ni ushamba. Huyu akasema kwamba nothing fun here. Zuchu hangemjibu hiyo comment juu bado she is the one ambaye ameimba Nyumba Ndogo. Sasa hasira za nini kwa Zuhura? Sijamuelewa huyu, lakini nadhani alikuwa anamtetea shabiki. Haya. Huyu akaja akasema tatizo hata hakajaelewa alichomaanisha shabiki, kenyewe kamisha kurupuka kujibu. Huyu akaja akasema huyu king'ang'a hana jema hivyo, jeuri kama eti mama yake Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kuwa hujamalizia comment, Zuhura ni kiboko ya watesi. Timu Yami gonga like hapa, hawa wengine wote midomo. Huyu akaja akasema alafu mimi nashangaa sana watu mpaka leo bado mnamshobokea Zuchu. Anasema kwamba si alishagasema yeye hatupendi, kwani hamuelewi nini nyie? Kwa sababu kwamba shida ya Zuchu ni bipolar tu. Yaani huyu dem bwana hawezi kabisa kwamba hawezi kabisa shindi za umaarufu. Hebu akae chini na mzazi wake ampe somo la uvumilivu. Yaani hapo huyo mtu atakula block. Kwa sababu kwamba zamani tu kasha block. Kama kuna namna akili yake ina shida hivi huyu dada, kila mtu anamuona ni adui yake. Yasa kwamba Zuchu ni Mswahili mno. Sasa hapo kakosea nini shabiki? Kwa sababu kwamba ila huyu dada bwana, badala atumie nguvu kwenye kuimba, yeye anatumia nguvu kwenye kujibu mashabiki. Ila penzi linamchanganya akili kweli kweli. Anasema kuwa kuna kuachwa utaumbuka. Anasema usiambiwe kama umetoa wimbo Madida alafu unachukia why? Mwingine anasema kuwa akaunti hii inauzwa. Okay. Huyu akasema kwamba hivi kwa nini jamani sisi wanawake hatupendani? Kwa sababu kwamba mnauzi. Huyu akasema kwamba mimi ninavyompenda huyu dada bwana, akiambiwa kwamba ninavyompenda huyu dada, ukiambiwa kani block. Huyu akaja akasema kwamba ila kweli bwana, kwa sababu kwamba kakunyosha mpaka siku umebaki kujichekesha. Fala wewe Juma Lokole. Bwana naye na anatamba naye. So huyu hapa anasema Juma Lokole kanyoshwa mpaka siku hizi anajichekesha chekesha tu kwa Zuchu. Huyu akasema pia kwamba majibu ya Zuchu bwana yanaga comeback. Huyu akaja akasema mimi sio ni kosa la shabiki. Huyu akaja akasema ila ni kweli bwana. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kuwa ni vile Nyumba Ndogo ilikuwa ni singeli yake ya kwanza, nadhani sasa hivi tushamzoea.
Yule sasa kwamba ila kwa uelewa wangu mimi nahisi kama kamsifia jamani kuwa ile nyimbo ni nzuri kweli. Sasa Zuchu sijui yeye kachukia nini. Huyu anasema michepuko ya Diamond Platnumz imefanya aichukie, kwamba michepuko ya Diamond Platnumz imemfanya aichukie nyimbo yake ya Nyumba Ndogo, maana kipindi ameitoa ile nyimbo yeye ndo alikuwa mwizi, lakini kwa sasa yeye ndo anaibiwa. Kwa sasa kwamba kwani alikuwa kalewa unga au pombe? Anasema kipindi anajibu hiyo comment, maana sijaona baya la shabiki au ni bipolar chebilecho. Huyu akaja akasema kuwa but yeye Zuchu ndo hajamuelewa huyo shabiki yake. Amemaanisha Nyumba Ndogo ilikuwa ni masterpiece katika singeli zote alizowahi kutoa. Ye mwenyewe msanii wenu ana panic tu ovyo ovyo nowadays, sijui kwa nini. Nyimbo ni mbaya bwana, na huo ndio ukweli. Ya Sambona akasema vizuri tu shabiki kuwa umeimba nyimbo zote lakini Nyumba Ndogo ni nzuri zaidi, kwani kosa ni nini? Yakaja akasema amemjibu kwa kupaniki, kwani kusifia nyimbo ambayo umeiimba mwenyewe ni kosa? Utapoteza mashabiki kwa kujikuta. Anasema halafu sio kila kitu ni kujibu. Anasema wanawake jamani, Waswahili sana siwapendi mimi. Hasa hapo kosa la shabiki ni nini? Mwenzia anamsifia anasema yani kuwa wimbo wa Nyumba Ndogo ilikuwa ni moto, yeye anashusha kichambo. Du, uelewa huu jamani. Ina maana hajamuelewa au jeuri, wala hajasema vibaya, amemaanisha Nyumba Ndogo ni kali. Kwa sababu kwamba hapo kiukweli sijapenda, hata kama namkubali ndo kumjibu hivyo shabiki wake. Anasema that is not an opinions. Kwamba anasema kuwa asitake tumchukie na wala asitake kila mtu ampende, achukulie tu kawaida, ndo usanii, ila yeye anaona kama vile anasimangwa, yani yeye huwa anawaza tu vita muda wote. Sema hii haijakaa vizuri kabisa.